Kwanza nawashukuru sana kwa kujumuika nasi jioni ya leo kwa ajili ya kuzindua kadi mpya za chama, na tumezizindua hapa Kangagani, na kwa heshima kubwa tawi lenu limepewa jina la mwanasiasa ambaye ni miongoni mwa wanasiasa vijana wakubwa katika bara la Afrika ambao wanapigania demokrasia. Ninaamini kwamba jina hilo na hatua ya kuzindua kadi itaweza kuonyesha na kuendeleza utamaduni wa demokrasia ndani ya chama chetu na juhudi za kujenga demokrasia hapa Tanzania. Wanakangagani, mwaka 2019, baada ya kuchoshwa na nenda rudi za mahakamani, chombo ambacho mlichokuwa mnasafiria kuporwa na dola, kiongozi wenu alitazama vyama vyote katika Tanzania, vyote, akatuma watu wake kuzunguka vyama vyote katika Tanzania. Hatimaye akatamka, watu wote mliokuwa chama kile mshushe tanga muingie chama hiki. Na ndani ya masaa 24 Zanzibar yote ikawa ya zambarau. Na mzee yule leo tumeenda kufanya ziara alipopumzishwa, ametangulia mbele ya haki ndani ya chombo hiki. Maana yake ni kwamba ameacha baraka zake na radhi zake ndani ya chombo hiki. Baada ya uchaguzi wa chama wa ndani, niliposikia eti kuna Wazanzibari, Wapemba, Wakangagani eti kwa sababu kuna mmoja wao amekosa nafasi ya uwenyekiti, wameacha radhi ya Maalim, eti wanatafuta chama kingine, roho yangu iliniuma sana. Na nawashukuru wote wote ambao waligundua ilikuwa ni hasira na wamerudi, nawashukuruni sana. Na wale wote ambao bado wanajivutavuta, naomba niwasihi, hiki ndiyo chama cha Maalim, ndicho ambacho Maalim aliwaachia, ndicho ambacho Maalim aliamini kitatufikisha kule tunako kwenda. Basi mnaweza mkawa na hasira ya mtu kutochaguliwa na kadhalika, mtathubutu kuwa na hasira na Maalim? Kuna mtu anaweza kuthubutu kuwa na hasira na Maalim? Basi wote wale waliopata hasira wala wasiwe na mashaka, warejee wachukue kadi zao. Tunaendelea kana kwamba hakuna lililotokea, kwa sababu tuna kazi kubwa mbele yetu.
Tuna kazi kubwa ya kuendeleza mapambano ambayo wazee wetu walianza. Katika kazi hiyo kubwa ni lazima tuendelee kushikamana. Kwa hizo ndo nasaha zangu mimi. Sina hotuba ndefu zaidi ya hapo. Naomba wote ambao kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kurubuniwa au kwa maamuzi yao wao wenyewe, wasema sisi tuna hasira, rudini tuendelee na kazi. Kazi bado ni kubwa, mapambano bado ni makubwa. Zanzibar yenye mamlaka kamili bado haijapatikana. Hatuwezi kuanza kugombania vyeo. Vyeo ni dhamana tu. Leo mwenyekiti ni huyu, kesho huyu, kesho kiongozi wa chama ni huyu, kesho kutwa huyu, si ndio? Kwani mmeona viongozi wangapi nyinyi? Viongozi wengi wamekuja na kutoka. Kwa haiwezekani nafasi ya cheo ikawa ndiyo sababu ya kutupoteza malengo makubwa ambayo wazee wetu wameyapigania, ambayo ndugu zetu wamepoteza maisha kwayo, ambayo watu wamepigwa risasi. Kuna mtu hapa nimemkabidhi kadi leo, mwanamama alipigwa risasi katika uchaguzi uliopita. Haiwezekani cheo ikatufanya tusahau yote haya. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Turudini pamoja, twendeni na kazi yetu mpaka tupate mafanikio, na mafanikio hayo ni kuhakikisha Zanzibar ina neema, Zanzibar yenye mamlaka kamili inapatikana. Na ndio wajibu wetu sisi viongozi kuwaongoza kuelekea huko, na sisi muda wetu utafika, tutapisha, wataingia wengine. Ndio maana ya kazi ya uongozi, au sio? Sasa Kangagani, naomba mikono wale wote wanaosema sote tuko pamoja, niwaone, nishuhudie mimi mwenyewe. Kule vijana vipi? Asanteni sana, nashukuru sana wazee wangu, nawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki sana.